Mimi kuswali kidogo tu nimesha simu baba.
Eh bwana, Gwajima unamjua, si ndio?
Mimi mzee wa
Gwajima bwana ni mchungaji ambaye kwanza mimi namfuatilia, namjua vizuri, umeona? Kwenye upande mwingine, yani kuna baadhi ya mafundisho yake, umeona, yamejaribu kuongezea upeo wangu kidogo, yani katika upeo wangu kuna upeo ambao umeongezeka kidogo mpaka sasa hivi ninavyomjua Gwajima. Umeona? Sasa hii video iliyosambaa hii, umeona, ya Mjegeje, yule ni pasta jamani. Ile video sidhani kama yeye kwa akili zake angeivujisha. Hata angekuwa ni yeye asingevujisha, na sidhani kama yeye vile kwa pasta akaamua kufanya kitu kama kile, akakaa na zile video za uchafu kama ule, hata kama ni kwenye simu yake. Jamani, tuongee kitu cha ukweli, cha ukweli. Ndugu yangu, wewe ni mchungaji kabisa au shehe, una mke kabisa, umeona? Wewe unawezaje kweli kukaa na video katika simu yako za ngono na mtu ambaye sio mke wako? Wakati hata kama ni lile tendo basi unaweza ukalifanya na ukafuta hata video, unaweza usichukue video kwa sababu ile ni jambo la siri, kwa sababu mtu anaiba. Sasa pasta kama yule, jamani, tujiulize. Eti
haiwezekani kitu kama hicho.
haiwezekani kitu kama hicho. Wewe mchungaji anakaaje na video ya uchafu bwana, amechepuka nje ya ndoa? Nje ya ndoa anakaaje na video ya uchafu kama ule? Mimi Gwajima namjua, hata ungekuwa ni wewe mtu ambaye una heshima zako, video ya ngono unakaa nayo kwenye simu kivipi wewe? Unajichukua vipi ile video hapo unakaa nayo kwenye simu?
Alafu naitupia mtandaoni.
Hapo unaitupia mtandaoni. Hata usipoitupia, kukaa nayo tu kwanza kwenye simu, una mke, umeona?
Watoto
Unaheshimika, ni mtu mkubwa, kanisa lenye watu wengi sana ni East Africa. Jamani, tujaribu kuangalia. Umeona? Tuhuma hizi zinajaribu kuangukia kwa ndugu yetu mmoja hivi mkuu, Mr. Zero. Umeona mambo yake yale anayofanya Mr. Zero. Watu wanamuhisi yule kama anaweza kana ndo amefanya vile vitu vya kuedit. Jamani, zile picha ni za kuedit. Gwajima ni mchungaji, anafanya kazi ya Mungu, na isingekuwa kazi ya Mungu hii aibu ingemkuta kweli, lakini kwa vile sio yeye aliyefanya kile kitendo, wamefanya watu wengine, na aibu hii ndo maana haijamkuta. Aliyevujisha na apigwe, apigwe,
apigwe na vidole,
apigwe kweli kweli, hakuna namna. Machafua watumishi bwana, wakati watu wanaokoka, vibaka wanaokoka, watu wameacha kukabwa sasa hivi wameokoka, wanafanya biashara zao kwa sababu ya viongozi kama hivi.
apigwe na vidole, apigwe na nyundo.
Umeona? Sio kabisa, sio kabisa mwanangu, sio kabisa, ni wapigwe, apigwe.